Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, pia aliumba majangwa kama hili Sahara, Sahara Desert, largest hot desert in the world. Sahara ndiyo jangwa kubwa la joto duniani. Kuna majangwa mengi yenye asili ya joto, lakini katika yote jangwa la Sahara ndilo lililo kubwa zaidi. Lakini jangwa la Sahara lina maajabu yake. Watafiti walipofanya tafiti waligundua jangwa hili limewahi kukaliwa na watu, jamii ya Wadinka na Wanwera. Sasa hivi baadhi ya jamii hiyo inapatikana katika nchi ya Sudani ya Kusini na Kaskazini. Jamii hiyo ilitengeneza mapango ndani ya jangwa, ilitengeneza sanamu mbalimbali, ambapo watafiti wakienda hukuta mapango, sanamu na vitu mbalimbali. Wakati wa mchana jangwa la Sahara huwa na joto linalofika mpaka centigrade degree 38, lakini kutokana na high daily range of temperature kuna tofauti kubwa ya jua wakati wa mchana na usiku. Usiku inakuwa mpaka -4. Sehemu kubwa ya jangwa hili ni mawe na mchanga. Ngamia ndio usafiri pekee na kuna viumbe wa ajabu katika jangwa hili. Uchimbaji wa madini na mafuta ndio shughuli nzito sana inayofanywa katika jangwa la Sahara. Asilimia kubwa ya eneo la jangwa na linalozunguka jangwa la Sahara lina mafuta ya kutosha. Nchi 11 ambazo zote zinaangukia eneo la jangwa la Sahara zinazalisha mafuta ya kutosha, na hata zilizo jirani na hizo kama Nigeria zina mafuta ya kutosha. Jangwa la Sahara mpaka sasa lina angalau watu milioni 2.3 wanaokaa ndani ya eneo la jangwa. Jangwa la Sahara lina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 9.200. Huo ni ukubwa mkubwa kuliko Afrika Mashariki yote, yani Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Ni kubwa kuliko China yote na ni kubwa kuliko Marekani yote. Nchi za Misri, Egypt, Algeria, Libya, Chad, Mali, Mauritania, Morocco, Tunisia, Niger, Sudan na Western Sahara ndiyo nchi zinazopitiwa na jangwa hili la Sahara na zote zina mafuta. Jangwa la tatu kwa ukubwa duniani, lakini la kwanza katika majangwa ya joto. Kwa nini la tatu? La kwanza ni Antarctica na la pili ni Arctic.
Antarctica na Arctic ni maeneo yasiyo na mimea, yamefunikwa na barafu, yanahesabika ni majangwa. Japo kadri muda unavyoenda yanazidi kupungua. Watafiti wengi hupenda kutembelea eneo la jangwa la Sahara kujionea mambo mbalimbali, ikiwemo sehemu ambazo zinaashiria sifa mbalimbali ya kwamba mvua ziliwahi kunyesha. Kuna barabara inayopita eneo la jangwa kutoka nchi ya Morocco mpaka nchi ya Tunisia. Lakini pia katika eneo la nchi ya Libya kuna barabara inayopita kwenda ukanda wa Bengal. Barabara hizo zinakatiza katikati ya jangwa hilo. Mara kwa mara serikali imekuwa ikilazimika kupeleka vifaa kwenda kutoa mchanga pale upepo unapopita unafunika barabara kabisa. Hii ni oasis inayoitwa Kebil. Sehemu zenye oasis ziko ndani ya jangwa la Sahara, na hapo ndipo utakuta miji na utakuta wakazi zaidi ya milioni 2 na shughuli hata za kilimo cha minazi na michikichi. Maeneo hayo utakuta kinafanyika. Kilimo hicho ni cha umwagiliaji na maji yanavutwa kutoka katika oasis kwenda kumwagilia kilimo, lakini pia kutumika majumbani. Oasis nyingine ziko sehemu ambazo zina mchanga na kwa hivyo makazi ni magumu kufanya. Jangwa la Sahara lina urefu wa kilomita 4800 na upana wa kilomita 1800. Urefu huo ni zaidi ya Dar es Salaam mpaka Kigoma mara 4. Kuna madini mengi ya thamani yanayopatikana na miamba mingi ya thamani inayopatikana, na pia kuna mimea mingi ya ajabu inayoitwa rare species inayopatikana. Lakini eneo hilo la jangwa linalopatikana kaskazini mwa Afrika pia lina viumbe kama mijusi na wanyama wa ajabu. Hatari iliyopo ni kuna wakati upepo wa jangwani hupita, hapo huwa ni maafa makubwa kwa viumbe na binadamu walioko katika eneo hilo. Baada ya kufahamu mambo hayo machache kuhusu jangwa la Sahara, nikukumbushe tu ulike video hii, subscribe Jenafa TV na usisahau kutuachia maoni, umejifunza nini na umepata nini kuhusu jangwa la Sahara, Sahara Desert. Comment.